Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inamuhusu HARMONIZE Konde Boy. Bwana HARMONIZE bwana anazidi kufanya vizuri na hiki kitu yeye mwenyewe pia amekinote na amekuwa akiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama this time around bwana ameposti kuhusiana na mafanikio ya wimbo wake, japokuwa ni issue ambayo kama tulivyozungumza katika video iliyopita kwamba Konde bwana amefanya mapinduzi ya game ya mziki huu hapa wa Bongo Flava, hususan mapinduzi hayo yametokana na release ya wimbo wake wa Single Again. Wimbo ambao umeachiwa tokea Februari, lakini mpaka sasa hivi ngoma hiyo inafanya vizuri na imeingia katika top 20 viral hits za Afrika, yani ngoma 20 bora ambazo zimeenda viral Afrika. Ni kwamba ngoma hiyo ya Single Again imeingia katika hiyo listi ikiwa ni ngoma pekee kutoka Afrika Mashariki, na HARMONIZE ndo amekuwa msanii pekee kuingiza ngoma katika hiyo listi, kwa sababu Spotify bwana ni mtandao ambao huku Afrika Mashariki hautumiki sana, lakini still HARMONIZE ameingia na ameshindana na Nigeria, na kadri ya siku zinavyozidi kwenda ngoma hiyo inazidi kufanya vizuri katika listi hiyo, kwa sababu hii listi bwana ni kwamba HARMONIZE amedumu humu na hii ngoma yake ya Single Again kwa muda wa miezi 4 mfululizo, lakini sio kwamba ngoma inashuka, hapana, ndo kwanza inazidi kupanda, kwa sababu kwa mwezi wa kwanza kabisa ilivyoingia ilikuwa imekamata nafasi ya 10 katika ngoma 20. Ngoma ya HARMONIZE ilikuwa imekamata nafasi ya 10 kama viral hit kwa upande wa Afrika, unaona bwana. Lakini mwezi uliofuata ikakamata nafasi ya 11, and then mwezi uliofuata tena ikakamata nafasi ya 10 tena, na mwezi huu hapo Oktoba ulioisha ni kwamba imekamata nafasi ya 6, kitu ambacho tumeshazungumza katika video iliyopita. Na hili swala yeye mwenyewe pia HARMONIZE ameamua post katika Insta story yake kuwaonyesha mashabiki zake kwamba mziki wetu unazidi kwenda mbele. Single Again imekamata namba 6 katika top 20 viral hits Africa kwenye upande wa Spotify, yani ngoma 20 ambazo zimeenda viral kwenye upande wa Spotify, ngoma ya Single Again imekamata nafasi ya 6. Umeona bwana, bado iko ndani ya top 10, maybe inaweza ikaingia hata top 5 au ikakamata hata namba 1. You never know, ya Mungu mengi. So hiki ndo kitu ambacho kimehappen. Na ye mwenyewe pia HARMONIZE bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti, kwa sababu tunafahamu kwamba yupo katika ushindani fulani hivi kwamba msanii gani ambaye ametoa ngoma hit kwa mwaka huu hapa 2023. Huku kuna Diamond mwenyewe anadai kwamba Shu ndo ngoma bora, HARMONIZE anadai kwamba Single Again ndo ngoma bora. Sasa basi kupitia ukurasa wa Instagram wa HARMONIZE ameposti hiyo listi, alafu ameposti hiyo listi kutoka Spotify, alafu akaandika pale kwamba still there representing East African game. Unaona? Akamaanisha kwamba bado niko hapo nikiwa ninawakilisha game ya mziki wa Afrika Mashariki. Sipendagi sana kuposti, ila na posti hili ili kuonyesha tu kwamba East Africa hatupo nyuma, na nisipoposti hakuna atakayeposti. Umeona? Hii inasikitisha kidogo. Yaani ni kweli kabisa. Kusema ukweli hiki ni kitu kikubwa, lakini HARMONIZE hapewi maua yake kama anavyostahili, kwa sababu hebu imagine kwamba hakuna ngoma yoyote ile bongo imeshawahi kuingia katika hiyo listi. HARMONIZE ndo msanii pekee ameingia, na ameingia sio kwamba mara moja tu akanusa akatoka, hapana, amekaa amedumu hapo kwa muda wa miezi 4 mfululizo. Unaelewa? So media nyingi hazijamsupport HARMONIZE kama inavyopaswa kutokana na haya makubwa ambayo amekuwa akiyafanya kadri ya siku zinavyozidi kwenda. So HARMONIZE mpaka ameposti yeye mwenyewe akasema kwamba naposti kwa sababu hakuna mtu atakayeposti. Unaona? Akaendelea kusema kwamba top viral hits, maana hakuna nyingine, but hatujachelewa, tuna miezi miwili, lolote lile linaweza likatokea. Umeona? Akamalizia hapa chini kwamba tujiahidi brothers and sisters. Brothers and sisters, ameandika hivyo, tujiahidi brothers and sisters, yani tujiahidi hivyo kwamba chochote kinaweza kikatokea, yani watu wasikate tamaa, vitu kama hivi vinawezekana. So kuna media hapa imekuja imepost akaandika kwamba bwana star wa muziki wa Bongo Flava HARMONIZE ameshare top 20 ngoma za Afrika Mashariki zilizopenya zaidi kwenye mtandao wa Spotify Afrika, ambapo ngoma yake ya Single Again ni moja kati ya ngoma hizo ambazo zimeenda viral na kusema kuwa bado anaendelea kuwakilisha game la Afrika Mashariki. Mbali na hivyo HARMONIZE ndiyo star, mbali na hivyo star huyo amefunguka kuwa sio mtu ambaye anapenda sana kushare posti hizo, lakini muda mwingine inabidi afanye hivyo ili kuonyesha kuwa Afrika Mashariki pia ipo kwenye ramani, kwani hakunaga mwingine atakayeweza kushare kwa sababu ngoma yake tu ndio ipo. Umeona bwana, umeelewa? Ngoma ambayo ipo humu ni ya HARMONIZE peke yake, kwa hiyo hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kaposti.
Umeelewa? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So watu wengi sana kiukweli hapa wamekuja wameweka maoni yao. Umeona? Watu wengi sana hapa wamekuja kuweka maoni yao, na nataka hapa nikuelekeze hapa na nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Kulanga M amesema kwamba kiukweli amewasilisha vizuri sana ujumbe wake. Kwa mtu anasema bwana, tunzo ya best artist East Africa nani kachukua? Huyu amekuja kuuliza hivyo kama kuchokoza tu, kwa sababu hii tunzo ya msanii bora Afrika Mashariki amechukua Diamond Platnumz. Umeona? Haya, kwa mtu hapa anaitwa Gerard Vincent amesema bwana, shida ya media zetu ni za ajabu sana. Yaani akifanya Harmonize jambo zuri huaga watu hawapost, lakini akifanya Mondi huaga wanajishaua sana kusupport. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli Harmonize deserve it. Harmonize deserve it. We didn't give much respect about Tanzanian medias, they are all corrupt. Huyu amesema kwamba media nyingi sana za Tanzania ziko very corrupted kwa sababu hazimsupport na kuonyesha heshima kwa Harmonize. Haya, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba kikweli anayepinga aonyeshe jina la msanii wake hapo kama lipo. Umeona? Ya, hii ni kweli kabisa. Katika hii list hakujawahi kutokeaga jina la msanii yoyote wa Tanzania, ndo huyu tu Harmonize. Umeona bwana? Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, huyu jamaa alichofanikiwa ni mipasho kiukweli, amekuwa akiposti sana majungu. Haya bwana. Kwa mtu mwingine anasema bwana, show zenyewe za maana hakuna anachokifanyaga. Umeona, wenzio wanasafiri, yeye yupo tu. Haya, kuna watu hapa kwa hiyo wamekuja wamemsupport, kuna watu wamempa credit Harmonize, wamemsifia na kumpa maua yake, lakini pia vile vile of course kama kawaida kuna watu wamekuja wamesiliba na kukandia vizuri tu kama kawaida. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. So tunaweza kusema kwamba kila mtu bwana huaga anashinda mechi zake. Nadhani utakuwa unaelewa nikisema hivyo, kwa sababu msanii ambaye yuko katika game ya muziki wa Bongo Flava nguli, ambaye ameleta mapinduzi ya game hii ya Bongo Flava Diamond Platnumz, sometimes kuna sehemu huaga hafiki, umeona? Lakini kuna wasanii wengine wanafika, inakuwa kama riski yao. Kwa mfano tuzo ya BET Diamond hajawahi kupata, lakini Rayvanny amepata. Msanii pekee wa Afrika Mashariki ambaye amepata tuzo ya BET sio Diamond, ni wala sio Harmonize, ni Rayvanny. Kwa hiyo ilikuwa riski yake. The same thing applies pia kwa Harmonize naye. Hakuna msanii ambaye ameshawahi kufanya kuingia katika hiyo list ya top 20 viral hits Africa zaidi ya Konde Boy. Ameingia kwa muda wa miezi 4 mfululizo. Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa riski yake, na you never know, labda mengine mengi mazuri yanaweza kawa yanakuja. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na wewe pia ukiwa kama mdau, unaweza ukaweka maoni yako hapo chini katika comment section, basi moja kwa moja tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.